Hapa niko na mzee wa Saluti, nataka nijue machache kuhusiana na mchezo wa leo. Mzee wa Saluti, mambo vipi?
Ah, safi kabisa, alhamdulillah.
Uko poa?
Tunamshukuru. Unaenda wapi?
Uko poa?
Niko poa, nimekuja kuangalia game, nimefurahi, ila kilichonifurahisha zaidi unaiona style kesho tukutane Mbagala kwa ajili ya game inayokuja, kwa sababu tulikuwa tuna operation hizi mbili.
Musko Misundo.
Operation ya hii game ya tarehe 15 alafu na tarehe 19. Ili hapa tumemaliza.
Ndio.
Sasa tunaingia la tarehe ngapi? Tarehe 19.
Dhidi ya Wydad hiyo.
19, aha, ya dhidi ya Wydad. Kwa hiyo tunaenda vipi? Sasa hii hapa ni trailer. Movie yenyewe jioni kesho Mbagala, na mimi nitakuwepo.
Kwa ajili ya kunogesha. Tuongelee basi mechi ya leo. Simba leo inapata ushindi wa magoli 3-0, michezo wa tatu wa kocha Benchika. Michezo miwili ya mwanzo ilikuwa ugenini, lakini leo Benchika amecheza akiwa uwanja wa nyumbani. Kwa kiasi gani umefurahishwa na mpira Benchika?
Kwanza kabisa nilichofurahi ni kitu kimoja, nimeona ile transition to attack, transition to defend, zone marking, man to man marking, creation of passing, creation of goal. Yani angalia game tumetoka 3-0, ila kipindi cha pili goli ambazo walizokosa Simba goli nyingi, takriban goli 5. Kipindi cha kwanza Simba wamekosa goli 3. Kwa hiyo unaona chama langu bado sijaiona ile, bado ile ya Wydad nilikuwa naangalia, maana yake kipindi cha kwanza nilikuwa nasema da, mbona soka lile la Wydad bado sijaliona. Lakini baadaye sasa nikawa taratibu taratibu taratibu. Unajua kwa nini ilikuwa hivyo? Hawa ile game ya Wydad, Wydad wanacheza kwa kutanua. Kwa hiyo katika kutanua kila mmoja anatanuka, ina maana kila mmoja unaona anacheza. Lakini hawa hapa kila hawa Kagera Sugar wengi wanachezea kati, wanaufinya uwanja. Kwa hiyo wakifinya uwanja pembeni inakuwa ni ngumu sana ya mtu kufanya nini? Kusogea au kuanzisha mashambulizi. Lakini baadaye umeona Benchika alipokuja akasema hii ni njia ambayo mimi naitaka. Mtu tutanueni, kila mtu atanuke, tucheze mpira, tucheze mpira. Bila shaka uliona na vile mwalimu ndio inatakiwa awe. Unakumbuka kuna tukio moja la Baleke alikosa Benchika, tunasema ile non-verbal communication, yani kuna lugha ambazo husikii lakini unaona ishara ya nini, kwamba alifoka Baleke, why mimi nahitaji goli, wewe kwa nini unafanya hivyo? Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna hukumu mle tukio la non-verbal communication, nini nikamwambia hivyo. Kwa hiyo in short naanza kuiona Simba yangu ile ambayo nilikuwa mimi naihitaji, yani kutengeneza nafasi, mnafunga magoli mengi, na bila shaka unaona sasa hivi ni clean sheet, kama sijakosea ni clean sheet ya tatu ukitoa ya Dodoma Jiji, ya Coastal na hii hapa ya. Kwa hiyo nimefurahi.
Utamkumbusha mzee wa Saluti.
Yes.
Kwa mara ya kwanza leo, labda kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, lakini mimi sijawahi kuwaona viungo wa Simba wale watatu wakicheza kwa pamoja. Kama utamkumbusha kama ishai kutokea, unadhani kocha yuko sawa anavyochezesha hawa watu watatu kwa pamoja? Namzungumzia Ngoma, Mzamiru pamoja na Kanuti.
Bila shaka uzuri wewe ni mfuatiliaji na waandishi kama nyie mna kitu, mtafika mbali.
Kwanza haijawahi kutokea kitu kama hiki. Shukrani.
Kwa hiyo ile pale ndio maana tumemleta mwalimu. Mwalimu kazi yake sio kukwambia ukafunge. Mwalimu ni kukutengenezea conducive environment kwa wewe kushinda, kwa wewe kutengeneza nafasi, kwa wewe kutengeneza jambo lolote ili upate ushindi.
Za wewe kufunga.
Ndio maana unakuta approach ya mwalimu leo aliyotumia, katumia approach hiyo, na mwanzoni ilionekana kama tunajikaba sana, ila baadaye muda ulipokuwa unaenda tayari mpira nimeuona. Lakini la mwisho ambalo sijui niseme ni la msingi sana au si la msingi sana, kuna kitendo ambacho kimetokea hapa nje ya uwanja. Bila shaka kupitia vyombo vya habari kama nisingeongelea hili nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu, kwa sababu kwenye vyombo vya habari ndio sehemu sahihi, kwa sababu inaonekana duniani, wenye mamlaka wanaona.
Ndio sehemu sahihi.
Uwanja wa Uhuru wanaacha geti moja, ambalo geti tena sio geti, ni mlango mmoja, kila mtu apite.
Apite hapo ndio.
Kitu ambacho kinatokea mechi inachezwa, watu wapo wengi nje, usumbufu unakuwa mwingi, na baadhi ya mtu nadhani unajua nyoyo ya mtu inapokuwa inaghadhibika, unajikuta na hasira yoyote inatokea, anaweza akafanya jambo lolote ambalo ni unexpected. Kwa hiyo kupitia hii mamlaka ambazo zinahusiana na mambo ya mipira, kama ni Simba special teams wao ambao wanahusiana na watu wa kuingia, watengenezee mazingira mazuri ya kuingia uwanjani. Yaani mtu nimefika saa 9, mimi nimesalia hapa, baada ya sasa kuna nini, mpaka nasubiri nasubiri mpaka mwisho, nimeingia bado dakika 3 mpira umeisha. Lakini nikaona nikilikalia kimya nitakuwa nimejidhulumu nafsi yangu. La mwisho, bado Onana yule ninayemhitaji sijamuona.
Bado. Kocha leo amefanya rotation, Phiri ameanza.
Yes.
Unakiongeleaje kiwango chake? Kwanza umependa Phiri kwanza?
Yes, mimi napenda sio Phiri tu kwanza, napenda kila mchezaji acheze.
Apate nafasi.
Maanake kuna wanangu kama wawili bado hawajapata nafasi, afu nawaamini sana.
Nani na nani hao?
Shaban Idi Chilunda alafu na Hussein Abel. Hawa ni wachezaji ambao kwa Benchika watacheza sana. Kwa hiyo na mimi mwenyewe huwa natamani wacheze, lakini bado haijapatikana nafasi. Lakini ikapatikana nafasi watacheza tu, kwa sababu unaona rotation kama hizi leo atacheza kidogo, atacheza kidogo, lakini hii ilikuwa ni kama ni trailer, ilikuwa ni trailer. Movie yenyewe Jumanne ya Wydad Casablanca.
Iko Jumanne. Mashabiki wa Simba leo waliojitokeza ni wachache kusema ule ukweli. Yes. Na kinachochagiza mashabiki kuja kwa uchache ni performance ya Simba. Unadhani kilichotokea leo kinaweza kikawavuta watu kiasi gani siku ya Jumanne kuja kuishangilia Simba dhidi ya Wydad Casablanca?
Yes, of course mashabiki wa leo walikuwa ni wachache, lakini hailinganishwi na mechi iliyopita ya Namungo. Pia hailinganishwi na mechi iliyopita ya ASEC Mimosas. Leo umeona wamekuja wengi kidogo, japo ni wachache. Lakini kupitia hii kaka, kupitia hii alafu kupitia hamasa kesho, misomisondo ndani, mzee wa saluti ndani, washabiki wenye mvuto ndani.
Pigaje hapo?
Benjamin Mkapa ile ina full house mapema kabisa yani.
Swali la mwisho ila kizushi.
Yes.
Utachagua mawili kati haya nitakayokuambia.
Nitachagua, na kama nikiamua kutokuchagua,
Itakuwa hujanitendea haki mimi.
okay.
Simba ina kiwango dhaifu ama mpinzani wenu leo alikuwa ni wa kawaida mno?
Simba
Ina kiwango dhaifu ama mpinzani wenu alikuwa wa kawaida mno?
mpinzani wetu alikuwa ni mpinzani ambaye ni wa kawaida.
Mno.
Simba haina udhaifu. Ukisema mno ni championship. Huku hatusemi hizi timu ni ndogo. Huku tunasema hizi timu ni za daraja la kati. Ukisema timu ni ndogo unamaanisha kule championship. Lakini huku bila shaka huwezi ukasema timu ni dhaifu afu iko club bingwa. Timu dhaifu ipo top 10. Hiyo hapana. Lakini ilitokea hapa katikati kweli, siku ilikuwa mbaya kazini. Unakuta nani huwaga inatokea hata Ulaya. Arsenal 2018 ndani ya game 9 hakushinda game hata moja. Hiyo ni Arsenal duniani, hiyo inafahamika chini ya Arteta. Lakini baadaye ya kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Lakini Arsenal sasa hivi wa moto. Bwana mzee wa saluti, na kushukuru sana kwa muda wako.
Basi sawa bwana, shukrani sana. Shukrani sana, tutazidi kuonana kesho, nakwambia usikose Mbagala.
Lazima nije, afu Mbagala si ndio baadaye Yanga atacheza Chamazi hapo.
Okay.
Utatokea lakini Chamazi?
Hapana, mimi nina jambo langu la kunishughulisha.
Sasa si mtani?
Yani kama kuna nakuwa sina jambo la kunishughulisha, nitaenda kuangalia.
Hamasa mchana alafu saa 12 tunasogea Chamazi.
Wewe unajuaje kama hamasa mchana? Mbona bado haijapangwa ratiba? Kwa hiyo bado ratiba ikitoka tutaangalia.
Sasa hamasa itapangwa jioni kweli?
Sasa hivi kuna Azam TV, burudani kwa wote. Tunaweza tukaona hata kwenye TV tukiwa mbali, tutaangalia.
Wao wanakuja kwenye za kwenu, kwa nini nyinyi hamwendi kwenye za kwao?
Hapana, sio kwamba hatuendi. Mtu akiwa na nafasi anaenda. Mimi huwaga nikipata nafasi kulingana na shughuli zangu. Ina maana mimi game za mtani sijazipangiaga asilimia kubwa, ila huwa naangaliaga. Kwa hiyo nikipata nafasi, hiyo nikipata nafasi, lakini kesho nina la kunishughulisha.
Una kazi.
Ina maana nina kazi yangu mimi kuwaita watu kwa kipawa nilicho nacho Mungu alichonijalia.
Waje kuujaza dhidi ya Wydad.
Yes. Kwa hiyo ndo jambo langu kubwa lilikuwa hilo.
Mwisho kabisa, kesho Yanga anacheza na Mtibwa Sugar. Ukimwangalia Mtibwa kule anaweza kumzuia mtani?
Kuna fundi mmoja anaitwa Lada Kijuma cha Sambi. Baada ya game Uje ofisini kwangu tupi, afu uniambie nilivyokuuliza swali hukunijibu, ulisema tu Ladack Juma Chasambi.
Mzee wa Saluti na kuahidi nitakuja. Shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu.